Wapendwa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema aliyotupa kuamka. Leo mimi Mchungaji Abel Ibrahim hapa nikiwa katika mkoa wa Iringa, eneo la Chuo cha Tumaini ndipo nilipo, wale wanaofahamu maeneo haya. Lakini kwa hapa kukuonesha kitu ambacho nimesemeshwa asubuhi ya leo na nimeona ni share pamoja nawe. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano imependa kutengeneza barabara hii inayotokea Igumbilo stendi ya mabasi kuelekea Dodoma. Na barabara hii ni mkato kuelekea kutokea Igumbilo kuja hapa Kigonzera, kupita hapa Chuo cha Tumaini na kuelekea Dodoma. Sasa kitu ambacho nitaka kuweza kushare na wewe ni namna ambavyo serikali inapambana kupasua mawe kwenye hii njia. Miamba mikubwa sana iko kwenye ile eneo, na serikali wamevunja milima mpaka kufika eneo hili. Sasa kitu ambacho nitakushare na wewe ni habari ya miamba hii hapa, ambayo serikali inapambana kupasua hii miamba ili barabara ipatikane. Nikawaza, inawezekana kabisa kwenye familia yako wewe ndiwe mpasua njia ili wengine waje wapite, na unapambana na mambo magumu kama serikali inavyopambana na miamba hii ili kuhakikisha barabara inapatikana. Ni maombi yangu asubuhi ya leo na siku hii kukukumbuka. Mungu akupe nguvu za kuendelea. Usikate tamaa, usichoke, usivunjike moyo. Kuna namna ya kuchoka, lakini kuna wakati unapokumbuka kwamba unatengeneza njia kwa ajili ya wengine, jitie moyo, usichoke. Na ni kila siku asubuhi unaposimama au unapoamka, uwe na neno la shukurani kwa Bwana. Mimi niliyepata nafasi ya kuwa kwenye eneo hili la Iringa katika Chuo cha Tumaini kwa muda ambao Bwana amenipa kuwepo huku, ninaendelea kujifunza vitu vingi, namna ambavyo serikali inapasua miamba kwa namna hii na namna ambavyo hata sisi tunaweza kupasua miamba ili wengine waje wapite mahali salama. Jifunze na moyo wako usikate tamaa na imani yako isizimie. Nikutakie asubuhi njema na yenye baraka. Asante sana.